Ushindi mwingine wa Imbombo Ngafu. Tuambie leo Ubaya Ubwela umefanya kazi?
Ya Ubaya umefanya kazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu ambazo of course tumezimisi. Tuna mechi mbili hatujapata alama tatu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni muhimu kweli kweli kupata alama tatu kwa ajili ya ku maintain gap lililopo, lakini kama haitoshi kuendelea kuwafurahisha mashabiki wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo na hatimaye tumepata alama tatu. Sisi kwetu Simba Sports Club ni jambo la kufurahia na tumetimiza malengo.
Bila shaka hakuwa ushindi wa rahisi.
Ya, haikuwa rahisi. Mara nyingi ukiona mechi unapata goli moja, maana yake ni kwamba mechi ilikuwa ngumu, na mechi ngumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunacheza naye. Tanzania Prison anafahamika wazi ni mpinzani wa aina gani, ni mpinzani mgumu. Ili kumfunga Tanzania Prison lazima afanye makosa. Asipofanya makosa siku hiyo ni ngumu sana kumfunga Tanzania Prison. Kosa ambalo amelifanya kipa wao ndio kosa ambalo tumenufaika nalo, na baada ya hapo wakarejea kwenye mchezo, hawakufanya tena makosa mengine na mechi ikawa ngumu, na hatimaye hilo hilo goli moja ndilo ambalo limemaliza dakika 90 kwa siku ya leo. Kwa hiyo ulikuwa ni ushindi mgumu, lakini kwetu ni ushindi wenye thamani kubwa.
Leo Bwana Ateba amekutana na moto.
Ya, amefanya kazi yake ipasavyo, ameshambulia kadri anavyoweza. Bahati mbaya haikuwa kwake kwenye kufunga, lakini amefanya kazi yake ipasavyo, kazi nzuri. Na of course unapocheza na Tanzania Prison tegemea ugumu huo kutokana na aina ya mabeki waliokuwa nao, lakini ametimiza majukumu yake, na tunachokiangalia hapa ni timu imepata ushindi, hiyo inatosha zaidi kwetu.
Leo mtoto wa maajabu ameingia bwana.
Ya, Ladack Chasambi ameonyesha kiwango bora sana sana, na mara zote akiwa akipewa nafasi lazima aoneshe uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo tumeona performance ya hali ya juu ya Ladack Chasambi, na huyo ndio mtoto wa maajabu ambaye sisi tunamfahamu, na hii ni mechi yake ya kwanza, anaanza kipindi cha kwanza. Maana yake performance aliyoonyesha leo itamvutia na kumshawishi zaidi mwalimu kumpa nafasi katika mechi zinazokuja.
Bila shaka ushindi wa leo unashusha walau pressure kidogo.
Ya, kama tungepoteza kwa kupata sare ama kufungwa, maana yake ni kwamba hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa kushinda hii leo, maana yake ni kwamba tumetibu maradhi mengi ya Simba Sports Club, mawazo ya sonono, mawazo ya yani maradhi ya pressure ambayo walikuwa nayo wana Simba baada ya kupoteza mechi mbili. Kwa hiyo ushindi wa leo ni ushindi ambao kusema kweli una maana kubwa sana na unarejesha watu katika matumaini ya kupigania ubingwa wa ligi kuu.
Bila shaka hakuna muda wa kupoteza.
Ya, muda hakuna kupoteza, na hata ukiangalia hii leo, kwa mfano mtu anaweza akaangalia afa akasema labda kiwango ama mechi haivutii kwa sababu hakuna ile kasi ya Simba ambayo watu wamezoea kuiona. Hii ilikuwa ni game plan ya kupozesha zaidi mchezo ili kutunza nguvu, kwa sababu tumecheza tarehe 19 mechi tough kweli kweli ambayo imewaacha wengi na majeraha, na kama haitoshi wengi imewaacha na uchovu. Baada ya hapo unasafiri, unafanya mazoezi siku moja, unakuja kucheza mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prison. Huwezi kucheza kwa kasi ile ambayo mtu anatamani ucheze. Mechi hii ya leo unatakiwa ucheze kwa discipline kubwa. Ndio maana unaona wachezaji wetu walikuwa wanacheza kwa timing, wanacheza kwa sio kwa kurelax, wanacheza kwa game approach, kwa sababu ukijitutumua zaidi maana yake una hatari ya kuchoka zaidi. Mechi kama hii unatakiwa ucheze dakika 90. Sasa ukianza kucheza kwa kujitutumua unaweza ukacheza kwa dakika 60, 70, alafu zile 30 ama 20 mpinzani wako akazitumia kukuadhibu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo unacheza kwa low key kwa ajili ya kumaintain nguvu ili uweze kumaliza dakika 90. Lakini unatunza nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu siku mbili tena baada ya leo una mechi nyingine Dar es Salaam. Leo umemaliza mechi, kesho tarehe 23 unasafiri, tarehe 24 unafanya recovery, tarehe 25 mechi nyingine. Kwa hiyo lazima ucheze kwa nidhamu kubwa kwa ajili ya kumaintain nguvu ulizotumia mechi iliyopita na utakazotumia mechi ijayo.
Tuzo nyingine kwa afisa ulinzi Che Malone Fondoh.
Ya, anachukua tuzo ya pili. Kazi nzuri amefanya ambayo inamvutia kila ambaye anashuhudia mechi hapa, na sisi tunampongeza.
Geza Che Malone Fondoh kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na vile vile kwa wachezaji wenzie ambaye wanashirikiana naye na kumfanya yeye kuwa bora.
Umefurahi kiasi gani kushangilia pamoja na spika wa bunge?
Nimefurahi, ushindi ni jambo ambalo tulikuwa tunalihitaji sana siku ya leo.
Bila shaka alifurahi sana pia naye.
Mnyama mwenzetu Dr. Tulia, mheshimiwa, mnyama sana yule.
Shukrani sana semaji.
Asante sana.